Ndugu zangu, wachokonozi, matatizo wanayopitia ni matokeo ya mfumo wetu mbovu wa elimu. Sio kwamba wanachokifanya wachokonozi sikuwahi kujaribu kukifanya. Nimekuwa nikiwaambia kila nikitengeneza video kwamba mimi natoka high school, adui yangu mkubwa namba moja ni Nyerere. Hakuna mtu niliyemchukia katika maisha yangu mimi kama Nyerere. Kwa sababu mimi nimeanza kufundishwa Nyerere ni mbaya kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Kwa nini tusiulaumu mfumo mbovu wa elimu? Mfumo wetu wa elimu ni wa magharibi. Ukoje? Unafundishwa kwamba kila kitu utafanyiwa na serikali. Kwa maneno mengine, unaandaliwa kama lindondocha. Sasa ukishakuwa lindondocha ndio inakuwa rahisi kuibiwa, kwa sababu unaambiwa kila kitu serikali itakufanyia. Badala ya mfumo wa elimu ukuandae wewe kuyatawala mazingira yako wewe kwa faida yako wewe, hapana, unakuandaa kuwa ndondocha. Na kwa nini unakuandaa kuwa ndondocha? Mfumo wa elimu usipokuandaa kuwa ndondocha, walimwengu watakunyonyaje? Tengeneza picha, mimi nimekulia Kilimanjaro, ningepewa elimu sahihi ya kilimo cha kahawa, cha ndizi, nikalima kahawa yangu, ndizi yangu, nyanya, wherever, nikaja nikauza Kariakoo, ningekaa na mtukana Nyerere. Lakini unaingia darasani unaambiwa kama sio Nyerere ungekuwa tuko kama Kenya, kama sio Nyerere ungekuwa sijui tuko kama South Africa. Ndio maneno nimekuwa nikiimbiwa na walimu wangu. Na makosa ya walimu wangu nao ni kwamba walimu wangu nao waliprogramiwa na walimwengu hivyo kwamba Tanzania haina maendeleo kwa sababu Nyerere amekataa kutudalalia kwa wazungu kama wa Kenya. Tanzania haina maendeleo kama South Africa kwa sababu Nyerere amekataa kutudalalia kwa wazungu kama wa South Africa. Dunia imefunguka, tumeshaona unafiki wa wazungu. Kenya haina maendeleo, South Africa haina maendeleo. Narudia tena, South Africa haina maendeleo. Ardhi ya wa South Africa inamilikiwa na wazungu wachache. Wakenya wanaenda kuilichoma bunge lao kisa wamekosa ugali. Alafu kuna Mtanzania alikuwa ana react hichi kitu kwamba Wakenya ni wasomi sana. Wachokonozi ni matokeo ya elimu mbovu. Wachokonozi ni matokeo ya mfumo mbovu wa kiuongozi. Mtu mmoja ndio aamue maamuzi ya nchi nzima. Tofauti ya mimi na wachokonozi, nimekuja kugundua kwamba waliotengeneza mfumo wa elimu wanatugombanisha na serikali. Tukishagombana na serikali, nchi inaingia kwenye machafuko. Tukishaingia kwenye machafuko, wanabeba mali zetu. Ndugu, kila kitu kina script. Mimi huwa na address script ya chimbuko la matatizo. If you don't know the script, you cannot understand the problem. Script ya wachokonozi kugombana na serikali imeanzia shuleni. Miaka 5 nyuma mimi nilikuwa naongea kama wachokonozi. Wachokonozi wameshajua tatizo, lakini hawajui namna ya kuiaddress tatizo. Mtu ataniuliza, tunatokaje kwenye tatizo la kuongea kama wachokonozi? Tumeshajua tatizo ni kwamba mfumo wa riziki yetu unatawaliwa na watu kutoka nje. Hasira ya wachokonozi, kwa nini mali zetu zinamilikiwa na watu wa nje? Sasa wachokonozi wana address tatizo lakini hawana suluhisho. Wanaishia kuilaumu serikali, wanaishia kuitukana serikali. Hapo ndipo serikali inapokasirika. Vijana mbona wanatuletea dharau? Kosa kubwa la wachokonozi ni kutoku address tunatokaje kwenye hili tatizo. Watanzania iko hivi, nchi yetu ina ugeni mkubwa sana wa Wachina, nchi yetu ina ugeni mkubwa sana wa Warasha. Na mimi nilijua bado Marekani naye anakuja. Wenye nguvu sasa hivi ya kuligombea bara la Afrika ni mataifa makubwa matatu: China, Russia na Marekani. Hao ndio superpower sasa. Ulaya hawawezi kuelewana tena kwa sababu Ulaya wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Yaani Ulaya wameshakuwa kama Afrika. Kwa maneno mengine, Ulaya wanatafunwa na laana ya matatizo walioyatengeneza sehemu mbalimbali. Ulaya itoe kabisa. Ulaya ni mbwa anayebweka hana meno ya kung'ata. Sasa lakini Ulaya walitengeneza barabara ambayo Warusi, wa China, wa Amerika wanapita huko kirahisi. Barabara gani? Mfumo wa kiutawala ambao wazungu waliutengeneza, mamlaka yako kwa mtu mmoja. Kwa hiyo Mrasha anakuja kwa serikali ya Mama Samia, wanamtaka Mama Samia waingie naye mkataba. Mimi nitakuwa nakumbusha ule mfumo ambao hata Warusi wenyewe wanautumia kwao. Nchi ya Urusi ni nchi kubwa sana, lakini Putin hana maximum power. Ndugu zangu, nchi ya Urusi ni kubwa sana. Anayekudanganya kwamba Putin ana maximum power, huyo ni mwongo. Kuna baraza kubwa sana la kuiendesha federation za Russia.
Nchi yetu ndugu zangu ni kubwa. Ofisi ya rais kuamua maisha ya watu milioni 60 ni hatari. Ngoja niwape ushuhuda wa kitu ambacho huwa nakisema. Mimi nimekulia kaskazini. Kaskazini wazungu walipatawala. Waliacha miundombinu mizuri sana ya elimu. Mimi huwa nasemaga, naongeaga hata na marafiki zangu, nawaambia ndugu zangu, mimi nisingezaliwa kaskazini, nikazaliwa kwa Wazaramo. Ningekuwa kama Wazaramo nisingesoma. Mimi shule nimeisoma, ni mazingira yamenilazimisha kusoma, sio nilipenda. Yaani mazingira yenyewe yanakulazimisha wewe kuitaka elimu. Imagine. Na nimeipata elimu. Uko shuleni nilikosoma, nilisoma na Wahaya wengi sana, nimesoma na Wazaramo kutoka Dar es Salaam, nimesoma na watu kutoka Mbeya, wote wamekuja Kilimanjaro kuifuata miundombinu ambayo mkoloni aliacha. Kwa nini mkoloni alijenga miundombinu mizuri sana ya elimu Kilimanjaro? Kwa sababu mkoloni ndo alipokuwa anapanyonya. Mkoloni alikuwa na tabia moja, sio mbaya sana, sio nzuri sana. Anapopanyonya anapajenga. Lakini ile mifumo ya kielimu ambayo mkoloni aliacha kaskazini imewafaidisha Watanzania wote. Kaskazini kuna bonge moja la hospitali inaitwa KCMC. Watu wanatoka sehemu mbalimbali Tanzania wanakuja kutibiwa pale. Point yangu ni nini? Kama Mrusi anakuja kunyonya madini pale Ruvuma, alafu unaniambia eti raia wa Ruvuma hafaidiki na yale madini, bali serikali kuu ya Tanzania ndio inafaidika na yale madini, huo ni uongo. Mfaidikaji mkubwa wa kwanza wa madini anatakiwa awe ni mtu wa raia wa pale pale. Mtu wa Ruvuma akishafaidika na uranium ya Ruvuma, atachukua ile pesa atajenga shule bora pale pale Ruvuma ambayo kila Mtanzania atakwenda kusoma. Mtu wa Ruvuma akishafaidika na madini atachukua ile pesa atajenga hospitali bora, kila Mtanzania atakwenda kutibiwa. Mtu wa Ruvuma akishafaidika na madini atajenga barabara bora, atajenga mfumo bora wa kilimo. Na pesa ikizidi, mtu wa Ruvuma atatoka sasa pale, atakwenda labda Pwani, atakwenda labda Mbeya, ni Mtanzania yule yule. Sasa mtu mimi nikiwaambia kwamba hii central government ndio inaharibu Tanzania, hamuelewi. Na hizi siri na ndugu zangu nawaambia ni miaka 5 tu nyuma ndo nimeijua. Mimi nilikuwa naongea kama wachokonozi. Wachokonozi ni matokeo ya mfumo mbovu wa elimu. Tunaandaliwa kuwa mandondocha, tunaandaliwa kuilaumu serikali. Ukitaka kujua wachokonozi ni mfumo mbovu wa elimu, angalia kinachoendelea Kenya. Kwa sababu walimu wangu walikuwa wananiambia Kenya ina maendeleo. Haya, Kenya ile pale wanachoma bunge lao kisa ugali. Bora hata sisi Nyerere alitufundisha tulime. Angalia vurugu zilizo South Africa. Ndugu zangu, wachokonozi ni matokeo mabovu ya elimu. Tunaandaliwa kama mandondocha shuleni, tunagombanishwa na serikali huko shuleni, tukitoka tunaanza kugombana na serikali, serikali inatuteka, inatuua, inakuwa ni vurugu machi, ndio watu wanabeba zile hisia, utekaji, utekaji. Kumbe bomu lenyewe ni mfumo mbovu wa elimu. Na huo mfumo mbovu wa elimu umetengenezwa na wakoloni ili tugombane na serikali watuibie rasilimali zetu. What is the solution? Script ibadilishwe. Decentralization of the system. Nitakuwa na waimbia wa Tanzania. If we decentralize, maendeleo yataenda haraka haraka sana. Mkuu wa mkoa wa Arusha ameteuliwa na rais. Anakwenda Arusha kugombea kupigania maendeleo ya watu wa Arusha. Sio kweli. Anakwenda kutimiza ya rais. Hata Polepole alituambia akikuteua rais unatimiza ya rais. Sasa kila mtu akiwa chawa wa rais, hii nchi inaendeleaje? Mimi nimetoka high school namchukia Nyerere. Lakini baada ya kujua siri za dunia niliwaambia baada ya Mungu kwangu mimi ni Nyerere ndio wazazi. Maana hao wazazi wangu waliutumia utulivu ambao Nyerere aliupigania, ndio wakakutana wakafanya process za mimi kuzaliwa. Je, nchi ingekuwa kama Kongo? Hey, hebu tuongee ule ukweli. Utulivu waliopata wazazi wangu unatokana na umafia wa Nyerere. Wachokonozi ni mfumo mbovu wa elimu. Tuna wachokonozi wengi sana wako huko maredioni. Kuna yule jamaa nilimpaka nilitengenezaga video nikamwambia huyu niliandikaga Mtanzania mpumbavu kuliko wote. Alikuwa anasifia zile vurugu za Kenya. Nikakwambia wewe, yani unaona Wakenya wana akili sana kwenda kuchoma bunge lao kisa ugali. Ni matokeo ya kudalaliwa kwa wazungu. Mfumo wa elimu unatuandaa kuwa mandondocha. Fanya research, magraduate wengi kazi yao ni kuilaumu serikali. Sio makosa yao, wako programmed hivyo. Mfumo wa elimu Unatuandaa kama magharibi, kila kitu utafanyiwa na serikali. Na magharibi wametengeneza kizazi chao hivyo ili wakinyonye. Ndio maana magharibi wakatengeneza room ya maandamano, kwa sababu kwenye maandamano unaweza uka implement mapinduzi ya nchi. Kwa nini magharibi wameruhusu maandamano? Kwa sababu unajua mfumo wa kiutawala wa magharibi, serikali sio inayomiliki nchi. Kuna kikundi cha watu kinamiliki nchi. Nchi kama Marekani, Trump sio anayeamua maslahi ya Waamerika, no. Trump anatekeleza masharti ya deep state. Trump ni mtumwa wa watu na lazima atimize wale wanayotaka watu wamiliki wa Marekani. Sasa hiyo haiko kwa Warusi, hiyo haiko kwa Wachina. Kwa hiyo wachokonozi ni system inayotengenezwa mashuleni. Fanya research, kila graduate yeye akitoka shuleni atakwambia ajira hamna, serikali mbaya, yani hana kitu kizuri kwa serikali. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa elimu unamfanya zombi, unamfanya NDONDOCHA. Niliwaambia tutengeneze mfumo wa elimu ambao utakuwa una reflect regional resources. Ndivyo wenzetu wanavyofanya. Mtu analima nyanya zake, anazileta Kariakoo kuja kuuza. Toeni mfumo wa dalali. Dalali amekaa pale anatikisa mguu, anamsubiri mtu alete nyanya zake amkadirie. No. Yaani kuna western bureaucracy ambayo ipo nchini kwetu. Udalali ni western system. Kwa nini mkulima hana mandate ya kuuza mali yake anavyotaka? Tunatakiwa to destroy all western system. We need to write our own script. Wa Tanzania, ukimtoa Samia, ukimweka Tundu Lissu, Tundu Lissu anasimamia script ile ile. Director ni western. So directors have written the script already. Nobody should try to change the script. Ukijaribu kuchange script kama Magufuli, utawaambia walimwengu. Tuna marais wawili waliokwenda kinyume na script za magharibi. Tuna rais wa kwanza Nyerere, ndio maana nikafundishwa Nyerere alikuwa mbaya sana, kwa sababu Nyerere hakwenda sawa na script za magharibi. Tuna Magufuli. Magufuli alikataa script za Western kuanzia day one anaingia Ikulu. Ndio maana huwezi kukuta sifa nzuri za Magufuli. Angalia watu waliotekeleza script za Mawestern wanavyosifiwa. Mandela. Mandela ni kipenzi cha magharibi. Hata sanamu lake litajengwa kila mahali. Lakini ni kweli Mandela aliwatetea wa South Africa? Mandela aliuza ardhi ya South Africa kwa wazungu yote. Siri ziko wazi sasa hivi ndugu zangu. Ni kitu gani ukijui sasa hivi katika dunia ya leo ambayo the Western wameshapoteza control ya dunia? Kesi ya wa South Africa kumiliki ardhi yao inapelekwa Marekani. Marekani ni nani kuamua haki ya wa South Africa kumiliki ardhi yao? Unaweza ukajifunza unafiki wa watu wa magharibi. Tunapiga makofi eti Trump ameamua kesi ya Rwanda na Kongo. Kakudanganya nani? Wazungu wanamalizaga magomvi yenu. Wazungu wanayatuliza, wakiona mambo yao yaende vizuri wanachochea ili wapate wanachokitaka. Miaka 5 nyuma nilikuwa naongea kama wachokonozi. Shukrani kwa Putin kuivuruga dunia. Ni siri gani sasa hivi sijui? Yaani ni siri gani ya dunia sijui, niambie. Washington iko chini ya jeshi, alafu unakuja kunihubiria eti magharibi wana akili kuliko sisi. Magharibi wanatufundisha njia bora za uongozi, wakati wao kwao mji mkuu wao uko chini ya jeshi. Sio polisi wa kawaida, hapana, jeshi. Watanzania, jifunze kujua script kabla hujahukumu jambo lolote. Elimika, usiwe msomi.